Yaani Mheshimiwa Rais asimame aseme kwamba tuna changamoto ya fedha na wahusika wa hela hii ni madiwani. Si tunaona aibu. Waheshimiwa madiwani, tusaidieni. Vikundi tunavijua, vituletee pesa zetu. Na nimewaambia hawa wakurugenzi huku, kwa sababu hii fedha ni ya kisheria, idaiwe kwa mujibu wa sheria. Tafuteni hivyo vikundi vilipe hela. Havilipi hela, vichukulieni hatua bila kumwangalia mtu yeyote. Na mkurugenzi ambaye hatochukua hatua kwenye fedha hii, nitakushughulikia. Mamlaka nimepewa kamili kabisa. Mungu nitakushughulikia. Kukutengua siwezi, lakini ninajua aliyekuleta atakuondosha. Nitaenda tu kumwambia kwamba huyu kwangu mimi ndio kikwazo. Kusanyeni hizo fedha kabla hatujarudi hapa. Nakumbuka hapa tumekubaliana mpaka mwisho wa mwezi wangapi? Wangapi kule mwisho? Watano. Nimeshawaambia wakurugenzi mpaka mwisho wa mwezi Mei vikundi vyote viwe vimerudisha fedha. Vitakapokuwa havijarudisha fedha ni vile ambavyo vimekopeshwa juzi juzi hapa, umefahamu muda wao bado haujaisha. Lakini wale ambao muda wao umemalizika, wana miaka miwili hela hawajarudisha, watafuteni. Sitaki story ya walikuwa watano saizi mmoja. Huyo huyo mmoja kamata. Atasema wenzie walipo. Tutachukua gharama ya kumsafisha, kumtoa Kigoma, kumleta hapa aje kulipa pesa yetu. Waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, tusaidieni hili. Mama kila siku akiwa anaongea vile kwenye hadhara ni fedheha zetu sisi. Halmashauri hatuna nguo hapa, naombeni niwaambie. Yaani nchi nzima inatuona sisi wa ajabu kwenye halmashauri. Ni kweli hatusikii wala hatuelewi? Msaidieni Mheshimiwa Rais. Vikundi vilivyokopa 10% virudishe fedha. Havirudishi fedha, vichukulieni hatua, wakamateni, wasokeni ndani, wafunguliwe mashtaka, waende polisi. Na madisi wasaidie wakurugenzi, maana nyinyi ndio mna vyombo. Hawataki kuleta, wasokeni ndani, wafunguliwe mashtaka, wapelekwe kotini, waende wakalipe pesa zetu.